Kwanza nataka ujue kwamba kuna kifungo cha utoto. Kuna kifungo cha utoto. Kuwa mtoto sio dhambi, wala kuwa mtoto sio tatizo. Lakini tatizo linakuja pale ambapo unakuwa mtoto miaka 2, mtoto miaka 3, mtoto miaka 5, mtoto miaka 10. Hilo ni tatizo, kwa sababu mtoto huwa anapiga hatua, anaelekea kuwa mkomavu, na ndio maana Mungu ameweka hizo stage za mtu kukua. Na ni vizuri kuweza kujua kwamba tumekwisha kubarikiwa tayari. Kila mmoja wetu hapa umeshabarikiwa tayari. Hata kabla hujazaliwa Mungu alishaamuru wewe utakuwa mtu wa namna gani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 46, ukisoma ule mstari wa 10, kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10, anasema mimi ndiye ninayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mimi ndiye ninayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Ina maana kumbe kila mtu tuliyeko hapa Mungu alishatangaza mwisho wako utakuwa wa namna gani hata kabla mwanzo wako haujaanza. Lakini pia kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5, Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni kwa mama yako nalikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kumbe maisha ya watu huwa yanaanza hata kabla hawajaingia katika matumbo ya mama zao. Lakini ukisoma kwenye Agano Jipya utamkuta mtu mmoja anaitwa Paulo. Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 15. Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 15. Mtume Paulo anasema hivi, nalitengwa tangu tumboni kwa mama yangu, hata alipoona vema kumdhihirisha mwanaye ndani yangu, ili niipeleke injili kwa mataifa. Tunamuona kumbe hata Paulo naye alitengwa tangu tumboni kwa mama yake, alichaguliwa tangu tumboni kwa mama yake, na Mungu akamdhihirisha mwanaye ndani yake, na baadaye akaihubiri injili kwa mataifa, akalibeba jina la Yesu kwa mataifa, kwa wafalme na kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaona kumbe mambo huwa tayari Mungu alishayaseti tayari. Kuna mambo Mungu alishayaamuru tayari, alishayaamuru tayari katika ulimwengu wa roho, alishaamuru kabisa, itakuwa hivi, itakuwa vile, itakuwa vile. Sasa hebu tuanze kwenye kile kitabu cha Wagalatia ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na mstari wa pili. Kwenye kitabu cha Wagalatia, naomba tupeleke sasa macho yetu hapo kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura yake ya 4 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yuko chini ya mawakili na watunzaji hadi wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Hadi wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Hebu rudia maneno haya ukisema kwa sauti kabisa kutoka ndani ya moyo wako. Hadi wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Hadi wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Rudia tena.
Hadi wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Hebu sema hadi wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Hadi wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Aha, tunaona huyu mtoto ni mrithi, lakini kwa sababu ni mtoto hajapewa mali anayotakiwa arithi, hajapewa zile baraka zake za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Kwa nini hajapewa? Kwa sababu ni mtoto.
Kwa sababu umri wake bado hauruhusu yeye kupewa zile mali. Na mali zake sio kwamba zimepotea, lakini zimewekwa chini ya watunzaji, wasimamizi, ndio ambao wanaziangalia mpaka ule wakati ulioamriwa na baba. Baba anasema mpeni sasa, mwanangu ameshakuwa mtu mzima, mpeni zile mali zake, mpeni asimamie mwenyewe, mpeni aanze kuoperate yeye mwenyewe. Kwa nini anapewa? Kwa sababu tayari ameshakuwa. Ina maana ule wakati ambao Mungu alikuwa ameshauamuru umekwisha kutimia. Ina maana kuna wakati ambao umeamuliwa na Mungu. Sasa ni vizuri kuweza kujua kwamba wakati huo ulioamuliwa na Mungu ni upi, na mimi nitajuaje wakati huo utakapofika? Hauhitaji kuumiza kichwa sana kuwaza itakuwaje, nitafikaje, kwa sababu Mungu ndiye anayeamuru majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho mimi na wewe wakati tunasubiri hapo tunatakiwa tukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu nikuonyeshe mifano kadha wa kadha, lakini mfano zaidi nitamtumia Yesu Kristo kama mfano wetu, katika somo letu hili. Je, umri ni kikwazo? Je, umri ni kikwazo? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Luka tunaona hatua ya kwanza kabisa Yesu anazaliwa. Tunaona hatua ya kwanza kabisa Yesu anazaliwa. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 2 mstari wa 6 na ule mstari wa 7. Tuone hatua ya kwanza Yesu anazaliwa. Kitabu cha Luka ile sura ya 2 mstari wa 6 hadi ule mstari wa 7. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi la kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa nafasi katika nyumba ya wageni. Huyu ni Mariamu, alikuwa mjamzito, ana mimba ya Yesu Kristo, na siku zake za kujifungua zikafika, akajifungua mtoto wake ambaye alikuwa kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto. Hebu sema akamvika nguo za kitoto. Hebu sema nguo za kitoto. Sasa tunapoongelea nguo za kitoto, maana yake zinaonyesha tu obvious kwamba huyu ni mtoto. Kwa nini? Kwa sababu amevaa nguo za kitoto. Tunajua tu kwamba huyu ni mtoto. Kwa hiyo huhitaji kuuliza ni mtoto au sio mtoto. Lakini pia huhitaji kuuliza ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume, kwa sababu mavazi yenyewe tu aliyoyavaa yanamtambulisha kwamba huyu ni mtoto. Kwa nini amevaa nguo za kitoto? Amevaa nguo za kitoto. Na ukumbuke Biblia ni kitabu cha kiroho, na kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo hawakuandika tu nguo za kitoto kwa bahati mbaya. Hawakuandika tu hivyo kwa bahati mbaya. Wameandika wakiwa wana maana, kuna kitu wanakusudia, kuna kitu wanawaza, ili kwamba baadaye inawezekana kuna watu bado ni watu wazima, lakini wamevikwa nguo za kitoto, kwamba katika ulimwengu wa mwili unaonekana wewe ni mtu mzima, ni mtu unajitambua, ni mtu unajielewa, lakini katika ulimwengu wa roho umevikwa nguo za kitoto. Kwa hiyo unapotokeza mbele ya watu hawakuoni kama mtu mzima, wanakuona kama mtoto. Kwa nini wanakuona mtoto? Kwa sababu kuna nembo, kuna rogo inaonyesha kwamba umevalishwa nguo za kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nguo au mavazi huwa yana kawaida ya kutambulisha. Mavazi huwa yanatambulisha. Utaona kwenye Biblia mtu mmoja anaitwa Yuda alienda kukata kondoo wake manyoya, na mkwewe aliyekuwa mjane nyumbani kwake akavua nguo za ujane akavaa nguo za kikahaba.
Na akamfuatilia kwa nyuma, akaenda kujikalisha mahala fulani. Na huyu baba alipopita Yuda akamwona mwanamke mmoja kahaba. Kwa nini kahaba? Amevaa mavazi ya kikahaba. Lakini Tamari hakuwa kahaba. Hakuwa kahaba. Tamari alikuwa ni mjane aliyesubiri katika nyumba ya Yuda ili mtoto wake atakapokuwa ampe amuoe, maana mtoto wake wa kwanza hakufanikiwa kuacha uzao kwa huyo mwanamke, na Mungu alimuua kwa sababu Biblia inasema alikuwa mbaya. Lakini mwanae wa pili naye akafanya mambo yasiyo, naye Mungu akamuua. Kwa hiyo akawa anasubiriwa mtoto mwingine wa kiume mdogo ambaye akasubiri kwa muda mrefu. Lakini tunaona huyu mama akafika mahala akachoka, akaona nahitaji uzao, siwezi kukaa hivi bila uzao. Akaamua kuvaa nguo za kikahaba na akamtega huyu baba, na tayari huyu baba akatembea na yeye, huyu mama akapata mimba, akazaa watoto mapacha ambao waliingia katika ukoo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ilikuwa hivyo? Tunaona amevaa mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo mavazi huya yanatambulisha katika ulimwengu wa roho, lakini pia katika ulimwengu wa mwili. Ndiyo maana hata Yesu pia ana mavazi, ana vazi la rohoni. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 19 mstari wa 13. Ufunuo Yohana ile sura ya 19 mstari wa 13. Nikamwona mtu, huyu ni Yohana anaona maono akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Akamwona mtu amevikwa mavazi yaliyochomvywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Maana yake huyu alikuwa Yesu, amevikwa vazi ambalo limechomvywa katika damu. Maana yake linatambulisha katika ulimwengu wa roho aina ya kifo ambacho alishawahi kufa. Alikufa kifo cha kupigwa, alikufa kifo cha kusulubiwa, alikufa kifo cha kuchoma mikuki na misumari mikononi na miguuni na kuvalishwa taji ya miiba. Kwa hiyo damu zikatapakaa kwenye vazi lake au kwenye nguo yake. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho anaonekana na vazi, na unapomuona unasema huyu ndiye yule ambaye amechinjwa hata kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu anatambulika katika ulimwengu wa roho kwa vazi alilovaa limejaa damu, limejaa damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mavazi huwa yanatambulisha. Kwa hiyo tunamuona Yesu katika stage hii anazaliwa na mama yake anamvika nguo za kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninahama leo kwenye kuvikwa nguo za kitoto kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, ninahama leo kwenye kuvikwa nguo za kitoto kwa damu ya Yesu.
Mahala popote, eneo lolote, watu wowote walionivalisha mpaka sasa mavazi ya kitoto, leo nakataa kwa jina la Yesu, na yavua hayo mavazi ya kitoto.
Mahala popote, eneo lolote, watu wowote walionivalishwa mpaka sasa mavazi ya leo nakataa kwa jina la Yesu. Nayavua hayo mavazi ya kitoto.
Utaona kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13 mstari wa 11. Utamwona Mtume Paulo anatamka maneno haya. Anasema, nalipokuwa mtoto nalisema kama mtoto, naliwaza kama mtoto, nalifikiri kama mtoto, nalitenda kama mtoto. Lakini tangu sasa nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona huyu gwiji wa rohoni, gwiji wa kiroho anaitwa Mtume Paulo, kwa sababu kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walishawahi kupata mafunuo mengi mengi ya kupita kawaida alikuwa ni Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa ni mtu wa mafunuo sana. Ilikuwa ni mtu ambaye ameona mafunuo mengi, na ndio maana alikuwa na pawa ya kiroho, kwa sababu alikuwa anautembelea ulimwengu wa roho, alikuwa anaudhuru ulimwengu wa roho, alikuwa anauelewa ulimwengu wa roho kwa namna isiyo ya kawaida. Na ndio maana utamwona Mtume Paulo huyu huyu anaongelea kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3, anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, lakini ndani yake Yesu Kristo. Maana yake anaujua ulimwengu wa roho. Lakini utamwona huyu huyu Mtume Paulo anaongea kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 12, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya kuagiza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Huyu huyu utamuona Anaendelea kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, anasema ingawa tunakwenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kuteka nyara kila fikra na kila elimu ipate kumtii Kristo. Unaona, anasema katika kuenenda kwetu hatuenendi kwa namna ya mwilini. Ina maana tuko mwilini, lakini tunaenenda kwa namna ya rohoni. Maana yake alikuwa ni mtu wa rohoni, mtu aliyejaa roho. Akafika mahala akawaza, siwezi kupenya kama bado nina utoto. Akasema siwezi kuwa mtu wa viwango kama bado nina utoto. Akasema siwezi kufikia malengo ambayo nimeyakusudia au Mungu amenikusudia kama bado nina mtoto na utoto. Biblia inasema akayavua mambo ya kitoto, akayabatilisha. Kumbe lazima ufike mahala ufanyie kazi, maana yake uhame kwenye level ya utoto, uyabatilishe mambo ya utoto, uyakatae mambo ya utoto, ukatae mavazi ya utoto, ukatae viatu vya utoto, ukatae miwani ya utoto, ukatae saa za utoto, ukatae akili ya utoto. Lazima ufike mahala katika ulimwengu wa roho kutambue wewe ni mtu mzima. Ulikuwa mtoto katika tumbo la mama yako, lakini kabla hujazaliwa Mungu alishakujua na Mungu alishakuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Wewe sio wa kushindwa daima kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona sasa Mtume Paulo, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11 anasema, nalipokuwa mtoto nalifikiri kama mtoto, naliwaza kama mtoto, nalisema kama mtoto, lakini tangu sasa nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Na alipoanza kuyabatilisha mambo ya kitoto, anaendelea kusema sasa hivi naona kwa kioo, maana yake natenda kwa mafumbo, ila bado haijajulikana bado jinsi nitakavyokuwa, lakini atakapofunuliwa Yesu Kristo tutajua jinsi tutakavyokuwa. Lakini ameyabatilisha mambo ya kitoto. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kama Mungu wangu aishivyo na Roho Mtakatifu ambaye amejaza uwezo wake duniani, ninayabatilisha mambo ya kitoto, nakataa akili ya utoto, mawazo ya utoto, mtembeo wa kitoto, mavazi ya kitoto, nakataa kuanzia sasa, nayabatilisha mambo ya kitoto kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unaona utoto sio tatizo, ila unapodumu kwenye eneo la utoto. Kwa hiyo utoto ni kifungo. Utoto unapokuwa umetumika tofauti na Mungu alivyotaka au Mungu anavyotaka, kinakuwa ni kifungo cha utoto. Unakuwa umefungwa katika kifungo cha utoto. Hebu sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tumeona stage ya kwanza kwamba Yesu amezaliwa na amevalishwa nguo za kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatua ya pili tunaona kuna taratibu za Torati ya Musa zinatimizwa, kwamba amezaliwa huyu mtoto, amevalishwa nguo za kitoto, lakini kuna taratibu ambazo huyu mtoto anafanyiwa, kuna mila huyu mtoto anafanyiwa, kuna desturi huyu mtoto anafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Kitabu cha Luka ile sura ya 2 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Kisha zilipotimia siku za kutakaswa kwao, kama ilivyokuwa Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wakamweka kwa Bwana. Hebu sema wakamweka kwa Bwana. Hebu sema wakamweka kwa Bwana. Muulize jirani yako, wewe uliwekwa kwa nani? Hakuna neutral hapo. Usijaribu kuwaza mimi sijui, unaweza watu walikuwa hata hawamjui Mungu. Ni utaratibu wa kila jamii na kila kizazi. Kuna mahala lazima umewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikize kwa makini, itakusaidia hii, itakusaidia hii, itakusaidia hii, hata kama unaiona haiwezi kukusaidia, lakini itakusaidia. Kuna vitu hutavifikia kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuvuta kurudi nyuma, na mara nyingi vitu vidogo vidogo tu vya kawaida ni hatari sana kuliko vitu vikubwa. Tunaona hapa utaratibu, na ukumbuke haya yote Yesu anapitia Hapitii kwa bahati mbaya. Maana yake ndiko wanadamu huo wanapitia, mpaka unamuona mtu mzima amevaa tai yake, amesimama kwenye duka lake, anafanya biashara zake, au amesimama mahala anahutubia. Kuna mahali ameanza mpaka akafikia pale alipofikia. Na kama ukibahatika kumuuliza, niambie siri ya wewe kufanikiwa kwako mpaka umefika hapo, akiwa mwaminifu akakuelezea, akakwambia si kawaida, sio jambo jepesi kufika hapa, sio kitu cha kawaida kufika hapa. Kuna watu wengi huwa wangependa kumuona mtu tayari ameshafika mahali anasema wow, natamani kuwa kama fulani, yani natamani kuwa ni kama fulani. Sikiliza, usitamani kuwa kama fulani kwa sababu mpaka amefika pale kuna namna ambayo amepitishwa au amepitia mpaka amefika pale. Unachotakiwa kufanya wewe ni kumwambia Mungu, nisaidie nifike pale ambapo wewe ulishapaamuru hata kabla mimi sijaumbwa. Maana yake kuna mwisho wangu ulishautangaza. Sikiliza nikwambie, kila mmoja ulioko hapa, Mungu alishatangaza mwisho wako. Kuna faili kabisa linaonyesha mwisho wako wewe utakuwa bilionea, mwisho wako wewe utakuwa askofu candidate, mwisho wako wewe utakuwa mwinjilisti wa kimataifa, mwisho wako wewe utakuwa mtu ambaye anamiliki kampuni kubwa duniani, mwisho wako wewe utakuwa ni mtu ambaye una supermarket za kutosha katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Mungu alishatangaza hivyo, na usipogundua au usipojua utalala na mwisho wa siku utazikwa na ndoto yako. Na ndiyo maana leo hii utajiri mkubwa huko makaburini. Kuna watu wamelazwa kwenye makaburi mule, wamekufa na ndoto zao, wamekufa na maono yao, wamekufa na vitu ambavyo Mungu alikuwa amewapa. Lazima ukatae. Kuna kitu Mungu amekupa uje uitengeneze dunia, na usikubali kuondoka, usikubali kufa kabla kile kitu hakijatoka, na inawezekana kwa jina la Yesu. Lazima uvae hasira ya kiroho. Usiangalie umri uliofikia, elimu na kiwango cha elimu ulionacho, wazazi waliokuzaa, au jamii unayokaa, au umekosea makosa ya namna gani. Wewe tambua yuko Mungu anaishi, yuko Mungu asiyebadilika, yuko Mungu mwenye haki, ana uwezo kuyatimiza yale aliyokusudia kwangu, maana yeye anatenda mambo ya ajabu mno kuliko unayoyaomba, kuliko unayoyawaza, kwa kadri ya ile nguvu inayotenda kazi ndani yako. Nataka niamshe ile nguvu iliyo ndani yako, ili hasira ya Bwana izuke, ili uziendee ndoto zako, uendee maono yako, uendelee utimilifu wako, na usimame kwa jina la Yesu, na hakuna atakayekuzuia. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Inawezekana. Vitu huwa havitokei tu kwa sababu vinatokea tu. Kuna watu wamemwaga jasho. Lazima ukubali kuhaso, umwage jasho. Usikubali kiepesi wepesi tu. Wakati mwingine unaona njia inakuwa ngumu, ngoja nibadilishe kitu kingine. Usibadilishe mchepuo. Wewe pasua hapo hapo, useme hakika lazima nitatoboa hapa. Hata kama kuna mwamba nitatoboa hapa. Hata kama kuna uzito nitatoboa hapa. Lazima nitoboe kwa sababu Mungu ninayemtumaini hajawahi kuzuiliwa na jangwa, hajawahi kuzuiliwa na bahari, hajawahi kuzuiliwa na moto. Mahala moto ulipokuwepo, wale waliokuwa na Mungu wakapita ndani ya moto. Mahala ambapo simba walikuwepo, waliokuwa na Mungu ambaye Mungu wakapita katikati ya simba. Mimi nasema hata wewe waweza kupita. Inawezekana simba wako ni wa namna gani, lakini nakwambia yuko kabila wa simba, kabila wa Yuda, maana yake ni simba anayenguruma. Angurume kwenye maisha yako, angurume kwa Watanzania, angurume kwa watu waliokutetea kwa jina la Yesu, na upenye na uende kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Inawezekana. Mimi nakwambia inawezekana kubadilisha hali ulionayo. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Hakuna linaloshindikana kwa Bwana. Sasa unaona, kuna taratibu zipo ambazo zimeshawekwa tayari. Nirudie tena mstari wa 22, Luka sura ya 2 mstari wa 22. Kisha zilipotimia siku za kutakaswa kwao, kama ilivyokuwa torati ya Musa, walikwenda naye Yerusalemu wakamweka kwa Bwana. Walikwenda naye nani? Walikwenda naye mtoto Yesu Kristo aliyekifungua mimba wa mamaye na aliyevikwa nguo za kitoto. Tunaona anapelekwa Yerusalemu, Mahala ambapo wazazi wake walikuwa wameshazoea kwenda, babu zake wamezoea kwenda, ndiko mahala lipo hekalu la Sulemani. Wakaenda wakamweka kwa Bwana, wakamweka kwa Bwana. Wewe umewekwa wapi? Wazazi wako walikuweka wapi? Ulipozaliwa tu ulipelekwa kwa bibi, ulipozaliwa tu ulipelekwa shangazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema wakamweka kwa Bwana. Mstari wa 20, mstari ule wa 23, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto wa kiume aliyekifungua mimba wa mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Mstari wa 24, wakatoa na sadaka. Kumbe hawajampeleka tu kwa Bwana, ila wakamtolea na sadaka. Wakamtolea na sadaka. Unaweza kusema sisi kwetu hatujai kutoa sadaka. Nilipomzaa mwanangu, nilipoenda nyumbani kwetu kwa wazazi, kilichofanyika tu waliitwa majirani na watu wa karibu, tukachinja, tukafanya sherehe kwa sababu amezaliwa mtoto katika nyumba ya mzee fulani au kijana fulani. Ile ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha haya ili upate prayer point za kuomba. Ni vizuri kuomba kwa sababu huwezi kujua nini kinachokuchelewesha, nini kimekushika uendelee kubaki kwenye ile age ambayo kwa namna ya mwilini unaona wewe una miaka 50, unaona una miaka 36, unaona una miaka 42, unaona miaka 28, unaona miaka 12, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho wewe bado ni mtoto, kwa sababu kuna taratibu zimefanywa na kuna hatua Mungu anataka uipige kiroho, lakini unashindwa kuipiga kiroho. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa yanapiga mark time, uko pale pale. Tunaona wakamtolea na sadaka na kuonyesha stage tu ambazo Yesu alikuwa amezipitia, ambazo nasi pia tunazipitia vile vile. Kila kinachozaliwa kuna namna yake zinatimiza hizi stage, au kuna njia zake ambazo huwa zinatumika kutimiza hizi stage. Kwa tunaona wazazi walimkabidhi kwa Bwana, lakini cha pili tunaona walimtolea mtoto sadaka, wakamtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda wa njiwa wawili. Nihame hapo. Lakini utaona baada ya kuwa yamefanyika hayo mambo, kwanza amezaliwa, amevikwa nguo za kitoto, lakini amekabidhiwa kwa Bwana na kuna sadaka imetolewa kwa ajili yake. Angalia matokeo, angalia matokeo. Ule mstari wa 20, ule mstari wa 39. Hebu tuangalie matokeo. Mstari wa 39 na mstari wa 40. Luka sura ya 2 mstari wa 39 na mstari wa 40. Angalia matokeo. Basi walipokwisha kuyatimiza hayo kama ilivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Yule mtoto akakua. Baada ya kuwa ametimiza sheria na utaratibu wote, wakarudi mjini kwao, kijijini kwao, kwenye mtaa wao, kwenye kaya yao. Biblia inasema yule mtoto akaanza kukua. Yule mtoto akaanza kukua, anaongezeka nguvu rohoni. Kwa nini? Tayari kuna sadaka iko pale inaongea, tayari alishapewa kwenye madhabahu, yuko mbele za Bwana. Ila wanapotembea wanatembea naye, lakini tayari akili ya mtoto iko hekaluni, akili ya mtoto Iko madhabahuni, akili ya mtoto imeunganishwa na Bwana. Kwa nini? Kuna sadaka imetolewa kwa ajili ya huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Yesu akiwa na umri sasa wa miaka 12. Angalia nini kilichokuwa kimetokea. Kuna vitu huwa havitokei tu kwa bahati mbaya, vinatokea kwa sababu kuna vitu vilishatengenezwa. Manake ni unabii unatimia. Hakuna tukio linaweza kutokea kwa bahati mbaya. Ukiona tukio basi kuna unabii unatimia, kuna vitu vinatimia. Angalia Yesu akiwa na umri wa miaka 12, maisha yake yanavutwa kwa Bwana. Yaani ni mtu moyo wake uko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Alipelekwa kwa Bwana, alikabidhiwa kwa Bwana, alikabidhiwa kwa mizimu na ikachinjwa na kondoo. Kwa hiyo maisha ya huyu mtoto, yani hata kama mbe twende kanisani, hawezi kwenda kanisani, hawezi. Kwa nini hawezi kwenda kanisani? Kwa sababu moyo wake haupo kanisani, moyo wake upo kwa mizimu, moyo wake umekabidhiwa mizimu. Kwa hiyo mizimu ndiyo ambayo imekabidhiwa. Maana yake nini? Kama kuna uchawi kwenye ukoo au kwenye familia tayari, na akiwa ana talenti fulani, maana yake tayari roho za uchawi zitaanza kumfuata mtoto. Tabia za ule ukoo zitaanza kuwa kwa mtoto. Kama ni ulevi, ataanza kuwa mlevi. Kama ni kuzaa kabla ya watu, kama kabla ya kuolewa, atazaa kabla ya kuolewa. Kama ni kuachika kwenye ndoa, ataachika kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari vinamfanya, sio kwamba anataka kuachika, sio kwamba anataka kunywa pombe, sio kwamba anataka kuishi maisha yale. Kuna nguvu inamvuvia, kuna nguvu inamvuta, kuna nguvu inayomsukasuka ili awe mtu wa namna ile. Kwa nini? Alikabidhiwa kwenye madhabahu na sadaka ilitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Yesu akiwa kijana sasa, ana miaka 12, amekuwa ana miaka 12. Hebu tusoma mstari wa 41, Luka sura ya pili 41 hadi ule mstari wa 52. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipofikisha umri wa miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Walipomkosa walirudi Yerusalemu. Hakikuwasumbua hao wazazi. Walipoona wamemkosa Yesu, hakikuwasumbua. Biblia inasema walienda mwendo wa kutwa nzima wakifikiri wako na Yesu, mtoto Yesu. Lakini baadaye wakaona hawako na Yesu, wakaanza kumtafuta kwa vijana wenzake. Wakaangalia kwa vijana wenzake, kwa vijana wenzake hawapo, kwa sababu yeye ni kijana wa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu utawakuta kwenye kundi la vijana wanaochipukia, utawakuta wako na walimu, wako na makuhani, wako na watumishi wa Bwana, wakipewa maarifa yatakayowafanya wapige hatua. Na ndio maana unashangaa ukimuona mtu ndani ya moyo wake hajisikii kwenda kanisani. Leo ni siku ya ibada na hawezi kuja ibadani, yuko nyumbani, maana yake yuko na jamaa zake na rafiki zake na ndugu zake. Ina maana moyo wake haupo. Lakini mtoto Yesu, kwa sababu aliandaliwa tangu mwanzo, Biblia inasema wakamtafuta kwa vijana wenzake, wakamtafuta kwa ndugu zake. Kwa ndugu hayupo Yesu, kwa vijana wenzake hayupo Yesu, kwa vijana wa rika lake hayupo Yesu, lakini Yesu yuko nyumbani kwa Bwana, yuko kwa baba yake, yuko kwa baba yake, anapata material, anajifunza hekima ya Bwana, anajifunza mambo ya Bwana, anasubiri Bwana. Na maandiko yanasema ilikuwa ni siku tatu yuko hekaluni, siku tatu. Just imagine, Mariamu na mmewe wanamtafuta Yesu siku tatu.
Lakini baadaye akili ikawajia, turudi Yerusalemu, kwa sababu tulishamzoesha tangu akiwa na siku 8. Tulimpeleka Yerusalemu, tulimpeleka kwa Bwana, tulimkabidhisha kwa Bwana. Turudi kwa Bwana ambaye tulimkabidhisha. Maandiko yasema hao wazazi wakarudi wakaenda mpaka Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Aha, ule mstari wa 44 rudia tena. Nao wakazani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi amekaa katikati ya walimu, akiwauliza, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Wakamkuta baada ya siku 3, wanamkuta Yesu yuko wapi? Yuko hekaluni katikati ya walimu, akiwasikiliza walimu, anasikiliza mafundisho ya neno la Bwana. Humkuti kwenye vibanda vya TV, haumkuti kwenye madangulo, unamkuta yuko kanisani, anasikiliza walimu, anasikiliza hekima ya Bwana, anajengewa uwezo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tayari tangu mwanzo alishaelekezwa kule. Kwa hiyo kumbe inawezekana tangu mwanzo, ndio maana tuko vile na tabia za ajabu. Kumbe tangu mwanzo hatukuelekezwa kwa Bwana. Ni kweli wazazi walikuwa hawamchi Bwana, walikuwa neema ya wokovu haijafika, ni sawa, lakini tayari Mungu ametupa neema, ana uwezo wa kutufanya tukatoka tule. Kwa hiyo lazima tugundue na kujua kwamba kwa nini ikifika saa ya kanisani moyo unakataa kabisa kwenda kanisani. Najipelekaga tu kwamba acha tu niende ili kwamba nionekana mimi ni mhudhuriaji mzuri wa kanisani. Unajua, acha niende kanisani tu ili nikipata matatizo watu wa kanisa wanisaidie. Unajua, acha niende kanisani tu ili nikifa nizikwe kikanisa. Sikiza nikwambie, hatuji kanisani ili tuzikwe na watu wa kanisa. Hatuji kanisani ili tukipata matatizo tupate watu wa kanisani kututembelea. Mimi unitembelee usinitembelee, unizike usinizike, mimi nimeamua kuwa na Yesu 100%, na huyu ndiye mwamba wa wokovu wangu. Kuna mahala nikipita wewe hutapita, kuna mahali nikiingizwa wewe hautaingiza, lakini yuko mfalme wa uzima. Nikipita kwenye moto anakuwa na mimi, nikipita taabuni yuko na mimi, nikipita kwenye maji hanigarikishi. Kwa nini? Yuko pamoja nami. Na hapo ndipo njia rahisi na njema ya kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona wanamkuta yuko hekaluni siku 3 katikati ya walimu, anawasikiliza na anauliza maswali, maana kuna vitu anataka kujifunza. Sasa angalia mstari wa 45, mstari wa 46, 47, mstari wa 47. Na wote walimsikiliza wakistaajabu fahamu zake na majibu yake. 48. Nao walipomuona wazazi wake sasa, nao walipomuona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Yesu akamwambia, baba na mama, wala hamkuhitaji kuhangaika hivyo. Hamkujua kwamba imenipasa kuwepo katika nyumba ya baba yangu? Biblia inasema hawakuelewa hilo neno. Ina maana wamesahau. Walikuwa wanafanya vitu kwa sababu ya kufuata nini? Desturi. Ndivyo ilivyo leo, kuna wazazi wanafanyia watoto wao kwa sababu ya desturi. Mama alifanya hivi, baba alifanya hivi, lakini hawajui madhara yake baadaye. Ndivyo walivyokuwa watoto, wazazi wa Yesu walikuwa hawajui kitu ambacho wanafanya, wanamjengea mtu msingi fulani ambao watamkuta yuko nyumbani kwa Bwana bila kujua, bila wao kujua. Kumbe ni vizuri hata kama huelewi, wafundishe watoto wako wamche Bwana. Hata kama huelewi leo, Inawezekana hata watoto ukiwafundisha hawaelewi, lakini wewe fanya tu kwa ajili ya Bwana. Kuna wakati mwingine unaangalia watoto wangu hawa wakoje, acha nichukue sadaka naipeleka mbele za Bwana. Namwambia Bwana, hawa ni watoto wangu, nakupa sadaka hii Bwana, naomba watoto wangu waishi kwako, watoto wangu wafundishe na wewe, watoto wangu wasiende mbali, watoto wangu wasiende njia nyingine. Unapofanya vile ni kana kwamba ni jambo ambalo haliwezekani, halionekani kama ni kitu, lakini nakwambia kuna majira yatakuja, yule mtoto atavutwa bila yeye kujua, atajikuta tu yuko kanisani anapiga vyombo, yupo kanisani anaimba kwaya, yupo kanisani anasafisha nyumba ya Bwana, yupo kanisani anafanya kazi ya Bwana, na ndani ya moyo wake hajisikii vigumu wala halazimishwi. Kwa nini? Tayari kuna sadaka ilitolewa, kuna sadaka ilitolewa, kuna dua iliombwa, kuna maombi yaliombwa. Na ndio maana ni vizuri kuliombea tumbo lako la uzazi, ni vizuri kuombea viuno vyako vya uzazi. Wale uliowazaa waombee, wasogeze mbele za Bwana. Wako shuleni, unasema Mungu, huyu ni mwanangu ambaye ni wa kwanza, namleta kwako. Sijui kinachoendelea saa hii kule aliko, sijui anakutana watu wa namna gani kule aliko, anakutana walimu gani kule aliko, anakutana dunia namna gani kule aliko, lakini Bwana mimi sijui, najua neno moja tu, umenipa hao watoto. Mungu nawaleta mbele zako, waishi mbele zako, wakuwe mbele zako, waishi sawa sana kusudi lako. Mimi nakwambia hivi, utashangaa yule mtoto akiwa shule, mapenzi ya Mungu yanaingia ndani yake. Hey, kiu ya Mungu inaingia ndani yake. Kwa nini? Kuna mzazi anaomba mahala, kuna mzazi anaruiza mahala, kuna mzazi anatamka maneno mazuri mahala. Na ndio maana ni vizuri kuwatamkia watoto wako vitu vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunamuona Yesu anajikuta tu yani yuko kanisani. Na utashangaa hata Daudi. Daudi alikuwa na tabia aliyokuwa nayo Yesu. Daudi anasema ni bora niwe bawabu katika nyumba ya Bwana. Ana kiu, amekula hajala, ana kiu. Yani akisikia muda wa kwenda nyumbani mwa Bwana, anaamua kuacha shughuli zote, anaamua kuacha kazi zote, anakwenda nyumbani mwa Bwana. Yani nyumbani mwa Bwana ndiyo pumzi yake, anaenda kugain nguvu. Akitoka kule ni kama nyati aliyejeruhiwa. Kwa nini? Ametoka nyumbani mwa Bwana. Ukiona hivyo vitu hujisikii ndani yako, kuna shida mahali. Na ndio maana kuna wakati mwingine wokovu unakuwa mgumu. Unajiuliza hivi wengine wanawezaje? Wanawezaje? Ni kwa sababu huelewi nini kinachoendelea. Lakini inawezekana kwenye maisha kuna vitu vinaendelea wewe hujui. Shetani anaweza kuona ndoto kubwa ulionayo na akakuchengesha ili ndoto isitimie. Na usiwe na taarifa kwa wakati huo. Alafu mbaya zaidi, Mungu hawezi kusema. Yaani unajua wakati mwingine Mungu, mimi huwa namshangaa hata kufuata akwambii. Hivi unahisi wakati Paulo anafanya vitu vya ovyo, Mungu alikuwa anaona? Alikuwa anaona. Mbona Mungu azungumzi aseminari? Anamwacha tu. Anaua watu. Anamwacha tu. Anatengeneza image mbaya ya maisha ya baadaye. Anamwacha tu. Anasema sawa anyway. Roho, kila mtu atavuna alichopanda. Angalia maisha ya utumishi wa Paulo, ulikuwa mgumu sana. Na ulikuwa mgumu sio kwa sababu Mungu ametaka aishi vile, ni kwa sababu ya image yake alishachafua. Kwa hiyo haaminiki, anapoenda mahala hawamwamini, na inabidi apigwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kati ya mitume wa Yesu Kristo walipata mateso zaidi ni Paulo. Paulo amepata mateso. Kwa nini? Inamgharimu leo hii. Kwa kuna wakati mwingine lazima tuweze kujua. Kwa hiyo tunaona matokeo. Matokeo, amezaliwa, amevishwa nguo za kitoto, lakini amepelekwa, amekabidhiwa kwa Bwana, lakini kuna sadaka imetolewa. Tunaona akiwa kijana, moyo wake uko ibadani, moyo wake uko hekaluni, moyo wake uko kwa Bwana. Maandiko yanasema Yesu akawajibu wazazi wake. Nirudie ule mstari wa 49. Akamwambia, kwa nini mnanitafuta? Hamjui ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye akayaweka hayo moyoni mwake. Yesu. Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Huwezi kuendelea kiroho, kukua kiroho kama huonekani katika nyumba ya Bwana, kama hauna mafundisho yote ambayo unayapata, kama hauhudhurii kanisani. Na hiki ndicho kimewafanya watu wengi wamedumaa kiroho. Kwa nini tunakutana katikati ya wiki? Tunakutana katikati ya wiki ili kwamba tupeane maarifa ya kiroho, ili kwamba roho zetu zishibe. Na hata hivyo haitoshi. Kwenye kanisa la mitume walikuwa wanaumega mkate kila siku. Ilikuwa ni kila siku. Ibada zimekuwa nyingi sana. Tulikuwa na ibada moja tu Jumapili kama dini zingine. Sikiliza, sio kama dini zingine sisi. No, ondoka huko. Mitume walikuwa wakiumega mkate kila siku. Walikuwa wanakutana kila siku jioni, wanasikiliza neno la Mungu, wanajifunza neno la Mungu, na ndio maana walikuwa na nguvu za rohoni, na ndio maana kuna ishara zilifanyika, kuna matendo makuu ya Bwana yalifanyika. Kuna vitu havitatoka kanisani mpaka level ya wanaokuwepo kanisani wanauelewa. Sikiliza, mchungaji haleti miujiza, haleti. Lakini wakiwepo watu 10 ambao wanamjua Bwana, wanajua njia za Bwana na wanajua mwelekeo, lazima Mungu afanye vitu. Na ndio maana wakati Mungu anakuleta Kwale, alimwambia Musa achukue wazee 70, ambao hao wazee 70 sehemu ya roho iliyo ndani ya Musa itakuwa ndani yao. Na maandiko yanasema lile jambo lilipotendeka, ile sehemu ya roho iliyokuwa ndani ya Musa, Mungu ndiyo aliyoitoa akawapa wale 70, sio Musa. Musa hawezi kutoa sehemu ya roho iliyo ndani yake kampa mtu. Ingekuwa hivyo basi watu walikuwa na upendeleo, so wangewapa watoto wao. Ningeamua tu leo hii kwamba nampa nani ambaye niko mbashara na yeye, nikaamua kumpa, nikamwambia chukua hii, lakini sivyo hivyo kwa Mungu. Mungu hatoi hivyo. Mungu yeye mwenyewe ndio anaangalia, huyu ana direction, ana mwelekeo, anampa. Hauna, hata kama umezaliwa tumbo moja, ufalme unahama, unaenda kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tujue kuna vitu Mungu angetaka kufanya kwetu, lakini kwa sababu ya age tusivipate, ingawa ni haki yetu, mpaka mkue ndio Mungu anaachilia. Kuna vitu hautavisikia mpaka akili yako ikue. Mahala fulani maandiko yanasema mmekuwa wavivu, muda mwingi umepita. Tulitamani kusema nanyi, lakini mmekuwa wavivu kusikia. Wakati mwingi umepita, mmekuwa kuwa walimu, lakini mmekuwa watoto wachanga. Mnahitaji maziwa na sio chakula kigumu, maana chakula kigumu ni kwa watu wazima ambao akili zao zimezoezwa. Lazima uhame pale. Tusipohama pale, hakuna kitakachoendelea katikati yetu. Na hata kikitokea cha kuendelea, basi ni neema ya Mungu tu, kwa sababu Mungu huwa anajipigania mwenyewe. Huwa Mungu atetee. Mungu anapoamua mahala ajidhihirishe kwa ajili ya utukufu wake, nyie hammelala, hampo, akafanya. Lakini tusifike kwa sababu zipo principles, zipo Mungu ameziweka. Lazima tutembee kwenye principle ili maisha yawe rahisi, mambo yaweze kuwa rahisi. Kwa hiyo inakuwaje? Kwa kujifunza. Kwa tunaona mtoto Yesu yupo karibu na Bwana, na ndiyo maana anaendelea vizuri, anakuwa kiroho. Ndugu yangu, huwezi kuwa kiroho kwa kuombewa.
Huwezi kuwa kiroho kupewa kwa kutoa sadaka. Acha nitoe sadaka nikue kiroho. Imeliwa hiyo. Na kama kuna mtu amekudanganya, unajua ili ukue kiroho lete sadaka hapa ya 100,000, peleka 100,000, watakula wenzako, lakini hukui kiroho. Kwa sababu kukua kiroho sio kutoa sadaka. Kukua kiroho kuna process, ni kufundishwa, ni kukaa chini, kuanza kujifunza, kusacrifice muda wako na kuwa tayari kuigain vitu vipya. Otherwise utabaki vile vile. Ukikua na huduma yako inakuwa. Ukisinyaa kiroho na huduma yako inasinyaa kiroho. Unapokuwa hekima inaongezeka. Unapokuwa nguvu ya rohoni inaongezeka. Anapokubana shetani kwenye level ya utoto, ina maana ameshikilia nguvu zako, ameshikilia uelewa wako, ameshikilia neno la Mungu ndani yako. Huwezi kukua. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona Yesu akiwa na umri wa miaka 12, maisha yake yanavutwa kwa Bwana. Ni kijana sasa, miaka 12, kijana huyu. Vijana wale wana kibesi kabisa, unamkuta ana nguruma kabisa, ana lisauti lizito. Manake tayari ameshapevuka. Na ndio age ambayo shetani anawakamata na kuwavuta kwake. Lakini huyu anavutwa kwa Bwana. Inawezekana. Unajua ujana ni mgumu, unajua hamjui tu ujana. Yesu mbona aliweza na alikuwa kijana? Na unajua Yesu alikuwa Mungu. Sikiliza, Yesu ni kweli alikuwa Mungu, lakini mwanadamu 100%. Alikuwa analia kama wanavyolia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana katika siku zake alimtolea maombi na dua yeye aweze kumwokoa na mauti kwa kulia na machozi, na Mungu akamsikiliza kwa jinsi yake alivyokuwa mcha Mungu. Sio kwa sababu eti ni Mungu, eti anakaa tu akasema unajua mimi ni Mungu, kwa hiyo mambo yataenda sawa sawa. Hayaendi. Dunia ina principle. Mwili una kanuni zake. Vitu haviendi mpaka umegonga kwenye ulimwengu wa roho. Na lazima kila mmoja apite huko. Na ndio maana unaona Yesu alikuwa anafika mahali anawaza kuwa na mwili ni kitu kigumu sana. Na ni kweli kuwa na mwili ni kitu kigumu, asikwambie mtu. Kuwa na mwili ni kitu kigumu. Asikwambie mtu. Mwili una vishawishi vingi. Mwili una mambo mengi ya kukata na shoka. Na ndio maana Yesu anajua ilibidi apitie hivyo ili anapokuhukumu asikuhukumu tu kwa bahati mbaya, naye awe na experience. Na alikutana nazo, Mungu akamsaidia akashinda. Kama Mungu alimsaidia, na mimi na wewe Mungu anaweza kutusaidia tukashinda. Inawezekana. Sasa Yesu anafikisha miaka 30, tunamwona anabatizwa. Anafikisha miaka 30 anabatizwa. Ndio anaanza kusudi lake, anaanza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona ukisoma ile Luka sura ya 3 mstari wa 23. Luka sura ya 3 mstari wa 23. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa na umri wa miaka 30. Akianza kufundisha alikuwa na umri wa miaka 30. Ndio anaanza kufundisha sasa. Sasa hapo nisingependa kuingia zaidi ndani, lakini nikupe mwanga kidogo. Kwa nini alianza akiwa na miaka 30? Alianza akiwa na miaka 30 kwa sababu ilikuwa ndio age kwenye jamii yake, ile jamii yake, kwamba at least kijana anapofikisha miaka 30 ndio anaeleweka. Anapokuja na kitu na pointi wanaelewa, kweli huyu anachokiongea kiko sahihi. Haimaanishi kwamba alikuwa hana uwezo wa kutamka akiwa na miaka 12. Haimaanishi hivyo. Lakini kwa sababu ya age ilimzuia, ya kimwili ilimzuia asifanye kazi akiwa na miaka 2. Lakini alikuwa na uwezo wa kufanya kazi akiwa na miaka 2. Kwani si mnasikia leo kuna watoto wamezaliwa wa ajabu na wanaweza kufanya vitu vya ajabu wakiwa na age ndogo? Au hamjasoma kwenye Biblia? Utaona kwa mfano, ukisoma kwenye Biblia utaona mtoto mmoja anaitwa Yosia alianza kuwa mfalme akiwa na miaka 8. Lakini Yesu kwenye jamii yake na kwenye mazingira yake Ilikuwa at least akifikisha miaka 30 anaweza kueleweka. Mazingira yamembana. Kwa hiyo kumbe age ina uwezo kuwa kikwazo cha kutokupata vilivyo haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala pengine huwezi kuruhusiwa kupata vitu fulani fulani kama hujaoa au hujaolewa. Siko taratibu za hivyo katika maeneo tofauti tofauti, ni kulingana na utaratibu wao ambao umejiwekea. Huwezi kusema tu bwana, mimi naweza mambo yote na nini, kuna utaratibu kumewekwa. Kwenye mambo ya ajira wanasema kuna age ikifika huwezi kuajiriwa tena serikalini, huwezi kupata ajira. Kama umesoma hujapata ajira mpaka hiyo age imepita, basi elimu yako basi na cheti chako endelea kukaa kuweka nyumbani, ingalau utakuja kuwasimamia wajukuu zako, lakini huwezi kupata ajira mahala fulani, labda ujiajiri mwenyewe. Ni kanuni zipo, ni sheria zimewekwa. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa roho unaongozwa na sheria. Kwa hiyo wakati mwingine age ina uwezo wa kukuzuia, na ndio maana sasa Mungu usiogope, kwa sababu Mungu yeye huwa haangalii hicho. Mungu anachoangalia ni majira yake yanapofika. Hata kama wewe kwenye wakati huo age yako hairuhusu, Mungu ana uwezo wa kurejeza ujana wako kama tai ili utimize makusudi ya Bwana. Hapo ndipo Mungu anatofautiana na vitu vingine. Mungu akitaka, saa yake imeshafika, wakati umekamilika, saa imeshafika. Mungu akiamua kufanya jambo anafanya. Kwa ninapoongea hivyo usinikoti vibaya ukawaza sasa itakuwaje, itakuwaje sasa, itakuwaje, na kuelezea utaratibu uliopo. Lakini panapofika mahala Mungu anataka jambo lake, ana uwezo wa kufanya vice versa ili makusudi yake yatimie. Kwa utaratibu wa wanawake, ili aconceive lazima awe kwenye ile desturi ya kuingia kwenye siku, na kuna age ikifika mwanamke anakoma desturi ya wanawake, hawezi kuona siku zake tena. Na kama hawezi kuona siku zake tena kwa mujibu wa biolojia, ina maana hawezi kuconceive. Tunamwona nani? Sara. Tunamwona nani? Elizabeth. Walikuwa wazee sana hawa, lakini saa ilipofika Mungu anataka jambo lake, akarejesha ujana wao, yaani ile biologic system akairudisha ili tu aconceive. Mungu anaweza. Mungu anaweza kupeleka mbele, anaweza kurudisha nyuma. Mungu hakuna linalomshinda. Na ndio maana Jehova ni tofauti na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakueleza haya ili kwamba uweze kujua kwamba unamwamini Mungu wa namna gani, na hivyo lazima upate maarifa ya kutosha kuhusiana na huyu Mungu. Na ukiwa na maarifa haya mtu akutishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona akiwa na miaka 30 anaanza kazi yake ya kufundisha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Galatia sura ya 4 mstari wa 4. Hebu tuangalie hapo wakati tunamalizia. Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa 4. Andiko hili linaeleweka sana sana sana. Limekuwa likisomwa mara nyingi sana pindi watu wanapoongelea kwa habari ya wakati. Wakati mtimilifu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa 4. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke chini ya sheria. Wakati mtimilifu ulipowadia, wakati mtimilifu, Mungu alimtuma mwanawe aliyezaliwa na mwanamke chini ya sheria. Wakati mtimilifu, wakati uliokamilika, wakati uliokusudiwa. Sasa hapa naomba nikupe maarifa kidogo, usije ukazubaishwa na hilo neno kwamba wakati ukifika tu itakuwa. Unaweza ukafika wakati na ukapitiliza isiwe, kwa sababu kuna desturi au kuna namna yake ya kufanya. Kumbuke Iko vita kwenye kila utimilifu wa jambo. Kuna vita, kuna upinzani, na upinzani ni upande wa shetani. Wasingependa utimilifu wa Mungu utokee. Lengo la shetani kumfanya Mungu awe mwongo, na sio kwamba Mungu ni mwongo, kwa sababu Mungu katika neno lake anasema sio mtu hata aseme uongo, lakini anajaribu kuwatengenezea image wanadamu wamuone Mungu wao ni mwongo. Shetani anajua kwamba Mungu ni mkweli, ila anachokifanya anakugeuzia kilimacho wewe uanze kugombana huyu Mungu, kusema mbona Mungu uliniahidi hivi, mbona haitokee? Kumbe Mungu anabaisha, kumbe ni kama sisi tu. Mungu anasema sio mtu hata aseme uongo, wala sio mwanadamu hata ajute. Na amebaki hapo, huwezi kumsogeza, huwezi kumtoa. Na hata shetani anajua. Kwa hiyo shetani anachokifanya yeye ni kukutengenezea image wewe uone kwamba Mungu anakosea. Lakini Mungu hajawahi kukosea. Mungu hajawahi kukosea. Sasa hebu nikuonyeshe hapa ili ujue kwamba Mungu hawezi kukosea. Wakati aliokusudia utatimia. Lakini pia unaweza usitimie kwako kama hujajua nini ambacho wewe watakiwa kufanya. Kama ambacho sijaamua mimi natakiwa kufanya nini. Kwa hiyo issue ni ufahamu. Issue ni kiwango chako cha ufahamu kikoje. Kiwango chako cha ufahamu kinapokuwa chini, ingawa Mungu amesema, unaweza kujikuta haujapata na ukafa hujakipata. Na shetani ndipo anapowabania watu hapa kwenye issue ya ufahamu na issue ya uelewa. Hebu angalia hapa kitu cha kujifunza. Anasema wakati hautimii hivi hivi. Huo wakati huo hautimii hivi hivi kwa sababu kuna upinzani. Kwa hiyo lazima kuwe kuna kuomba, maanake wawepo watu wa kuomba. Lazima uombe au lazima wawepo watu wa kuomba. Aidha wewe uombe mwenyewe au wawepo watu ambao Mungu amewapa mzigo juu ya hilo jambo kwa ajili yako, waombe. Na unaweza usiwajue, lakini huwa mambo hayakamiliki wala hayatimii tu hivi hivi. Kuna watu mahala wanaomba, au wewe mwenyewe Mungu anakuinspire, anaingiza roho ndani yako ya kuanza kumtafuta Mungu kwa juhudi kubwa. Au kuna mahala fulani Mungu anainua watu, anawajaza roho ya maombi, wanaomba kwa ajili yako ili maisha yako au mambo yako yatimie. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Yesu alitabiriwa kwamba atazaliwa ili wakati wa Mungu, au atazaliwa ila kwa wakati wa Mungu. Maana yake kuna wakati ambao Mungu aliuamuru utimie. Utamwona kuna mtu anaitwa Ana binti Fanueli. Mungu anamuinua kwenye kizazi chake. Anaanza kuomba. Anaanza kuomba. Biblia inasema amedumu hekaluni. Alifiwa na mumewe akakaa kanisani. Hatoki, akimwabudu Mungu usiku na mchana na kufunga na kuomba. Anafunga na kuomba kwa ajili ya nini? Ana mzigo kwa ajili ya kutimiza unabii ambao watumishi Mungu walio wengi wa Mungu wametabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Na inawezekana alikuwa anaomba hajui, lakini ndani yake ana mzigo kuomba. Maanake majira yameshakuwa tayari. Mungu anamwandaa Ana binti Fanueli kwa ajili ya Mariamu, lakini pia kwa ajili ya Yusufu, lakini kwa ajili ya Yesu azaliwe. Ina maana Ana binti Fanueli anaomba kwamba lazima Yesu asizaliwe tu kwa mwanamke yeyote. Kuna mwanamke ambaye Mungu amemchagua. Biblia inasema amepata neema. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona anakuja kuzaliwa Yesu, lakini kuna mtu mahala fulani, kuna Ana binti Fanueli anaomba pamoja na kuhani wa Bwana anaitwa Simeoni. Na Simeoni kuna mahala fulani akaanza kuwa na udhaifu fulani, na Mungu akamwambia, sikiliza, Roho Mtakatifu akamwambia, nakuonya hutakufa mpaka utakapomuona Masihi wa Bwana, uone wokovu wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu umeomba na kuomba kwako haiwezekani atokee Yesu simuone.
Ina maana kila mwombaji lazima ayashiriki, lazima ayaone makubwa ya Bwana. Unapokuwa mwombaji unajitengenezea platform au unajitengenezea nafasi ya kuona makubwa Mungu anayoyafanya. Hautasimuliwa na wanao wala hautasimuliwa siku za mwisho, lazima uyaone. Na ndiyo maana utaona kwenye kitabu, utaona kwa mfano kwenye ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 17 ukianza mstari wa kwanza, utaona Yesu alichukua wanafunzi wake wawili watatu wakaenda mlimani kuomba. Walipoomba, Biblia inasema akageuka sura, wakatokea manabii wa zamani wawili, akatokea Musa na Elia. Kwa nini walitokea Musa na Elia? Kwa sababu ilikuwa lazima. Utamwona Musa alitabiri akawaambia wana wa Israeli, Mungu atawainulieni nabii mwingine kama mimi, msikieni. Maana yake alikuwa na vision, alikuwa na picha ya Yesu anakuja, ana picha na hata maombi yake alikuwa anaomba kwa ajili ya hilo, lakini hakufika mahala akafa, hakumuona na hata hakuingia Kanaani. Lakini tunaona alipokuwa amekufa, Mungu akamleta katika ulimwengu wa Yesu. Biblia inasema walizungumza, lakini haijaandikwa nini ambacho wamezungumza, kimefichwa pale, lakini tutakijua baadaye nini ambacho alikuwa anazungumza. Lakini tunaona jinsi ambavyo Musa alihangaika kuwatoa na kuwatembeza wana wa Israeli, na Mungu akaona hapana, lazima uyaone, sio katika ulimwengu ujao, kwenye ulimwengu huu huu lazima ushuhudie. Na akashuhudia makubwa, akamwona Yesu, wakapeana mikono, wakasalimiana, alafu sauti ikatokea kiambiwa, msiwasikilize hawa, lakini msikilize huyu aliyekuja hapa, maana ndicho ambacho alisema Musa, msikieni, anaye maneno ya kuambia, msikieni. Maana yake amekuja kuconfirm kwamba huyu ndiye ambaye nilisema habari zake kwamba anakuja, msikieni. Maana yake alikuja kuachilia mamlaka, alikuja kuruhusu mambo makubwa yatendeke kupitia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaona Yesu alitabiriwa. Utaona Mtume Paulo, Mtume Petro anaongea kwa habari ya unabii huo. Tunamwona anakoti, ananukuu maneno, ananukuu nabii. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 22. Unamwona hapa Petro ananukuu unabii ambao Musa aliusema. Anasema, kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Lakini pia utamuona mtu mwingine naye ananukuu, Stefano ananukuu unabii aliyoutoa Musa. Hebu angalia Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Wameyakoti wapi hayo maneno? Hebu angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 na ule mstari wa 18. Mstari wa 15 na mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 na mstari wa 18. Bwana Mungu wako atakupa nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Huyu ni Musa anawaambia wana wa Israeli, Mungu atainua nabii katika ndugu zenu, msikieni yeye, na atakuwa kama mimi, lakini msikieni yeye. 17. Mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Mungu anamwambia Musa, sikiliza, waambie hawa nitawainulieni nabii, nitamuinua nabii kama wewe Musa. Msikieni huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunamwona unabii huo. Lakini tunamwona pia Isaya alitoa unabii huo kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Utaona Isaya ile sura ya 7 mstari wa 14. Atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Lakini Isaya sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Haya yote ni Yesu anazungumzwa, lakini hayatokei hivi hivi mpaka awepo Ana binti Fanueli aombe. Sasa kuna wakati mwingine kwa sababu ya age ya utoto, shida ni kwamba kwa sababu ya mtu unasubiri tu mambo yanatokea tu yenyewe, hayatokei tu yenyewe. Na ndio maana kuna kujifunza. Ule wakati wa kusubiri ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kujifunza, ni wakati wa kutafuta hekima ya Mungu, maana kupitia hapo Mungu atakuelekeza nini cha kufanya. Na ukumbuke kila wakati Mungu aliyokusudia ukitimia, Mungu atainua mtu. Tunaona Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako utakuwa mateka, utakaa katika nchi isiyo yake, na watu wa nchi ile watawatumikisha kwa mizigo mingi, kwa mateso makubwa, lakini watakaa miaka 400, na baada ya hapo nitawarudisha, lakini kwenye kizazi kile cha 4. It means kila kizazi kimoja ni miaka 100. Kila kizazi kimoja ni miaka 100. Anaposema kizazi cha 4, utasoma kwa wakati wako, kwa sababu ya muda wangu usingependa kusoma huko, kwa sababu nataka nimalize. Mwanzo ile sura ya 15 mstari wa 13 hadi 16. 13 hadi 16. Mwanzo 15 mstari wa 13 hadi 16. Kwa hiyo utaona hapo Yesu, Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako utakwenda utumwani, utatumikisha kwenye ile taifa, lakini nitawatoa baadaye na mali nyingi, ila kwenye uzao kizazi cha 4 ndicho nitakachowatoa. Kwa hiyo kila kizazi miaka 100. Ina maana vizazi vinne ni miaka 400. Na kweli kwenye kizazi cha 4, sasa kizazi cha 4 kilikuwa kizembe, hakikujua nini kifanye ili ahadi ya Mungu itimie kwao. Maandalizi hawakuyaanza mapema, wakadelay, wakatoka na miaka 430. Kwa mpango wa Mungu watoke miaka 430, lakini kwa sababu wamechelewa hawakujua nini cha kufanya. Na ndio maana utaona hakuwepo watu ambao wanaomba kwa ajili ya mtu aliyeandaliwa na Mungu kwa ajili yao. Na ndio maana unaona wakati Musa anapozaliwa kuna vita iliinuka. Vita iliinuka. Maandiko yanasema vita iliinuka kiasi ambacho wana wa Israeli wakaonewa, wakateswa, watoto wa kiume wakaanza kutupwa mtoni, wakaanza kunyongwa, wanauawa. Farao anasema kwa wazalisha kwamba akizaliwa mtoto mwanaume muueni, mtoto mwanamke mwacheni hai. Ni vita imeinuka kwa sababu shetani ameshanusa kwenye kizazi hiki ndicho anachotoka, na anajua mpango wa Mungu kwamba hawezi kutoka hichi kizazi mpaka kwenye kizazi hiki ainuliwe mtu. Kwa hiyo mtafuteni yule mtu. Kwa hiyo kuna watu wanatafutwa hapa. Kuna mambo yakitokea leo hii unapoona kanisa limechanganyikiwa, kuna vitu vya ajabu vinaendelea, kuna mtu anatafutwa. Yaani kuna mtu anatafutwa, kuzimu imeingia kanisani, inatafuta yule mtu ambaye ameandaliwa na Bwana kwa ajili ya kuleta uamsho wa siku ya mwisho.